Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-Wahid al-Ahad, Al-Fard as-Samad, alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanahu yahdi ilayhi man anab wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa shafi'ana Muhammadan Rasulullah. Wa ashhadu anna ma jaa bihi rasuluna Muhammadun huwa al-haqqu min indillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuha al-arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila al-haqqi wa ila as-siratil mustaqim ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu, Allah aliyempweke, Allah aliyemkwasi, Allah asiyekuwa na mwanzo wa kuanza, kwa hakika mwanzo wake ni wa kuwepo, amevitangulia vyote. Allah asiyekuwa na mwisho wa kumaliza, kwani haathiriki na wakati wala haathiriki na wakati, haathiriki na sehemu wala haathiriki na wakati. Allah mtukufu huongoza Allah mtukufu katika njia yake wale ambao wananyenyekea kwake, na huwapoteza Allah mtukufu waliokuwa ni madhalim, na hufanya Allah mtukufu anavyovitaka katika viumbe vyake. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa tumo katika darsa zetu za itikadi, darsa ambazo mara hii tunazichukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, na tukiwepo leo katika darsa ya sita katika silsila ya darsa hizi, katika mlango unaosema bayanu sifati llahi, ubainisho kuhusu sifa za Allah mtukufu. Kabla kuingia katika mlango huu, tulitoa ahadi kwamba tutatoa tautia, kifungulizi cha kuingia katika huu mlango. Tufahamu ndugu zangu Waislamu kwamba anna arafna Allaha bilaqli, hakika sisi tumemjua Allah mtukufu kwa akili, kabla naqli, kabla kumjua kwa kunakili. Wa arafna rasulana birabbina, na tumemjua mtume wetu kwa Mola wetu. Wa birasulina, na kwa mtume wetu, arafna shara'i'a rabbina, tumejua sheria za Mola wetu. Wa bishara'i rabbina, na kwa sheria za Mola wetu, arafna sabila mardati llahi alladhi khalaqana wa khalaqa kulla shay, tumejua njia ya kufikia katika maridhio ya Allah mtukufu ambaye ametuumba sisi na ameumba kila kitu. Kwa maana hiyo ni kitu muhimu sana kuzijua sifa za Allah mtukufu, na ni muhimu sana kujua yale ambayo Allah mtukufu ametakasika nayo, kama ilivyokuwa ni muhimu sana kujua yale ambayo yanafaa kusifikana nayo Allah mtukufu. Na msingi wetu ndugu zangu Waislamu, alaina an nasifa Allah ta'ala bima yaliqu bihi, Inatulazimu sisi kumsifu Allah mtukufu kwa yale ambayo yanakubaliana na utukufu wake, yale ambayo yanakubaliana na yeye. Wa an nunazzihahu amma la yaliqu bihi, na tumtakase Allah mtukufu kiitikadi na yale yote ambayo hayakubaliani na utukufu wake, hayakubaliani na ukamilifu wake. Ala annahu, kwa kujua kwamba Allah mtukufu huwa al-ghaniyul hamid, kwamba yeye ni mkwasi anastahiki sifa zote njema. Ndugu zangu Waislamu, baada ya ufunguzi huu mdogo, Sheikh anatuambia lillahi sifatun wajibatun fi haqqihi, anazo Allah mtukufu sifa za lazima katika haki yake. Anasifika Allah mtukufu kwa sifa hizo. Walahu sifatun mustahilatun fi haqqihi, na yeye Allah mtukufu vile vile kuna sifa kwake yeye haiwezekani katika haki yake kusifikana nazo. Walahu sifatun jaiza, na ziko sifa ambazo inafaa Allah mtukufu kusifika nazo. Inawezekana Allah mtukufu kasifika nazo, na inawezekana Allah mtukufu asisifikane nazo. Nafikiri imefahamika vizuri kabisa. Kwa maana hiyo, kuna sifa ambazo Allah mtukufu inalazimika kusifika kwazo au kusifika kwa sifa hizo, na kuna sifa ambazo haiwezekani Allah mtukufu kusifika kwa sifa hizo, na kuna sifa inafaa kwa Allah mtukufu kusifika kwa sifa hizo, kama ilivyokuwa inafaa kwa Allah mtukufu kutosifika kwa sifa hizo. Je, ni zipi sifa ambazo inalazimika kusifikana Allah mtukufu kwa sifa hizo? Anatuambia Shekhe, as-sifatul wajiba, sifa za lazima. Fayajibu lillahi alilmu, basi inalazimika Allah mtukufu kusifika kwa elimu. Huwa alalimu, Allah mtukufu ni mwenye elimu. Walhayatu, na uhai. Walqudratu, na uwezo. Waliradatu, na kutaka. Wassam'u, na usikivu. Walbasaru, na uoni. Walqidamu, na utangu. Walbaqa'u, na kubaki. Wa mubayanatu jamii makhluqatihi, na kutofautiana na viumbe vyake vyote. Nalazimika Allah mtukufu. Toba, ndugu zangu Waislamu, Allah mtukufu hasifiki kwa kutegemea sifa. Usije ukafikiria kwamba sifa hizi ni vitu vingine visivyokuwa yeye Allah mtukufu. Kalla, hapana, sivyo hivyo. Sifa hizi ni sifa za kidhati, si sifa zinazotegemewa na dhati. Dhati ya Allah mtukufu haitegemei kitu chengine. Kwa hivyo Allah mtukufu ilmuhu dhatiyu, elimu yake ni ya kidhati. Wa hayatuhu dhatiya, na uhai wake ni wa kidhati. Wa qudratuhu dhatiya, na uwezo wake ni wa kidhati. Wa iradatuhu dhatiya, na kutaka kwake ni kwa kidhati. Wa sam'uhu dhatiyu, na usikivu wake ni wa kidhati. Wa basaruhu dhatiyu, na uoni wake ni wa kidhati. Wa qidamuhu dhatiyu, na utangu wake ni wa kidhati. Wa baqauhu dhatiyun, na kubakia kwake ni kidhati. Kwa hivyo Allah mtukufu hafanani na viumbe. Viumbe ndivyo vinavyosifika kwa kutegemea sifa, ama Allah mtukufu hasifiki kwa kutegemea sifa. Tunamsifu kuelezea ukamilifu wake wa kidhati na siyo kuthibitisha vitu visivyokuwa dhati yake Allah mtukufu. Huwa al-ahad, Allah mtukufu ni mmoja asiyegawika. Kwa hivyo Allah mtukufu hasifiki kwa kugawika gawika. Ametuambia, zingatia ndugu zangu Waislamu, ametuambia laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna mfano wake chochote kile, na yeye ni msikivu muoni.
Msikivu muoni, msikivu huyo huyo, muoni ndiye huyo huyo. Sawa, hakutuambia kwamba ni msikivu na muoni, la, hakutuambia wa huwa samiu wal basir, wa huwa samiu al basir, yeye ndiye msikivu muoni. Kwa hivyo usikivu wake ni wa kidhati na uoni wake ni wa kidhati, si uoni wa kutegemea jicho wala usikivu wa kutegemea sikio, si uoni wa kutegemea mwangaza wala usikivu wa kutegemea sauti, si uoni wa kutegemea nafasi wala usikivu wa kutegemea hewa. Tufahamu vizuri ndugu zangu Waislamu, kama uoni wake ni wa kidhati. Allah mtukufu anaviona viumbe vyake bila ya kuhitajia kiunganishi cha kumfikishia uoni wa viumbe hivyo, na anasikia ya viumbe vyake bila kuhitajia kiunganishi cha kumfikishia sauti zao. Nafahamika vizuri eh? Kwa tufahamu ndugu zangu Waislamu, fallahu alimun, basi Allah mtukufu ni mwingi wa elimu. Hayyun, yuhai, qadirun, muweza, muridun, mwenye kutaka, samiun, msikivu, basirun, muoni, qadimun, ni watangu, baqin, ni mwenye kubaki, laisa kamithlihi shay'un, hakuna mfano wake chochote kile. Wa huwa samiul basir, na yeye ni msikivu muoni. Awwalun bila bidaya, ni wa mwanzo bila ya kuanza. Wa akhirun bila nihaya, na wa mwisho bila kumalizika. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu sote kwamba kuna watu huleta utata fulani hivi, wakasema ikiwa nyinyi mnamsifu Allah mtukufu kwamba ni muoni na uoni wake ni tofauti na uoni wa viumbe, ni msikivu na usikivu wake ni tofauti na usikivu wa viumbe, ni hai na uhai wake ni tofauti na uhai wa viumbe, ni mwenye kutaka na matakwa yake ni tofauti na matakwa ya viumbe, ni muweza na uwezo wake ni tofauti na uwezo wa viumbe. Na Allah mtukufu anasifiwa kama anavyosifiwa viumbe kwamba Allah mtukufu ni muoni, anaona na kiumbe anaona. Allah mtukufu anasikia na kiumbe anasikia. Allah mtukufu anaweza na kiumbe anaweza. Na mfano wa hivyo. Hasa kwa nini nyinyi mnakataa kumsifu Allah mtukufu kwamba ana mikono tofauti na mikono ya viumbe? Ana miguu lakini tofauti na miguu ya viumbe? Ana uso lakini tofauti na uso wa viumbe? Ana masikio lakini tofauti na masikio ya viumbe? Na mfano hayo. Jawabu, kwanza tutofautishe kwamba sifa hizi ambazo tunamsifu Allah mtukufu kwa ni tofauti kusifika kwake na wanavyosifika viumbe ni sifatu maanawiya, ni sifa za kimaana, si sifa hizi zenye lazimisho la kuhitajia, tofauti na sifa za viungo, tofauti na sifa za harakati. Sifa za viungo na sifa za harakati zina malazimisho ya kuhitajia sehemu, kwa sababu sifa za viungo na sifa za harakati ni sifa zisizokuwepo bila ya umbo. Mkono lazima uwe na umbo, na hakiwezi kufanya harakati kisichokuwa na umbo. Kwa maana hiyo ametakasika Allah mtukufu na kusifika kwa sifa yenye lazimisho la kuhitajia. Usikivu hauna lazimisho la kuhitajia, uoni hauna lazimisho la kuhitajia, wala uhai hauna lazimisho la kuhitajia. Na ndio maana tukasema uoni wake ni wa kidhati.
Usikivu wake ni wa kidhati, uhai wake ni wa kidhati, matakwa yake ni ya kidhati. Ama ukija katika sifa za viungo, ukisema kwamba Allah mtukufu ana mikono ya uhakika, tayari wewe kushamuitakidi Allah mtukufu kwa sifa umbo. Mtu anasema kwani mkono wa mtu ni kama mkono wa mbuzi? Kwani hujui wewe kwamba vyote hivyo vina umbo? Mkono wa mtu una umbo, na mkono wa mbuzi una umbo, na mkono wa birika pia una umbo, na mkono wa chochote kile ambacho utakiitakidi wewe basi ni umbo. Je, unakubali wewe kumsifu Allah mtukufu kwa sifa umbile? Kutokana hapo tufahamu kwamba sisi tunamsifu Allah mtukufu kwa yanayolazimika kiukamilifu, na tunamtakasa Allah mtukufu na yote yasiyostahiki kwake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuambia, kana Allahu wa lam yakun shay'un ghayruhu, kama alivyopokea Al-Bukhari katika sahihi yake. Alikuwa Allah mtukufu wala hakukuwa na chochote chingine kisichokuwa yeye. Na Allah mtukufu kwenye kitabu chake katuambia wazi wazi, huwa al-awwalu, yeye ndiye wa mwanzo. Kwa maana vilivyobakia vyote vimekuja baada yake. Yeye ndo aliumba sehemu, yeye ndo aliumba wakati. Kuwepo kwake kumetangulia kuwepo sehemu, kuwepo kwake kumetangulia kuwepo wakati, kwa sababu sehemu na wakati ni viumbe vyake. Na kwa maana hiyo basi ametakasika na lazimisho la kuhitajia sehemu, na ametakasika na lazimisho la kuhitajia wakati, kwa sababu kuwepo kwake ni kabla ya kuwepo sehemu na wakati. Wewe akili yako binadamu huwezi kumfikiria Allah mtukufu ukamjengea sura fulani, ukampa namna fulani, haiwezekani kabisa, kwa sababu akili yako haiwezi kutoka nje ya mipaka ya sehemu na wakati, na kwa maana hiyo haiwezi kufikiria isipokuwa kiumbe tu. Allah mtukufu ni muumba, khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, ni muumba wa kila kitu, muabuduni yeye. Yeye ndio kitu kilichoumba na vilivyobakia vyote ni vitu vilivyoumbwa na yeye, ni viumbe vyake. Nifahamika vizuri, hoja iko wazi kabisa. Na kwa maana hiyo tunamtakasa Allah mtukufu na kila sifa yenye lazimisho la kuhitajia chingine. Ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira. Na biidhnillahi ta'ala tutayaona hayo katika darsa ya 7 ya kitabu chetu hichi. Leo tusimame hapa. Naomba Allah mtukufu atupe kila taufiki na atuwezeshe katika anayoyaridhia, na atuondoshe katika aliyokasirikia, na atujalie wenye kumwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha na chingine. Hadha bila tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Al-Sawafi, haki kwa dalili.